Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, karibu tuendelee kuizungumza michezo. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Kubwa zaidi tuko hapa na shabiki kindakindaki wa Young Africans, ni kigelegele huyu wa Yanga. Tuweze kujua kwa upande wake kubwa. Kuna jambo linaendelea tunalifahamu, tarehe ya Kariakoo Derby imeshatangazwa. Msimamo wa Yanga ni hatuchezi. Ye kwanza mara baada ya kuipokea tarehe ilikuwaje na aliipokeaje? Kigelegele, mambo vipi? Hicho ni kiashiria tu.
I love you Yanga. Mwa, mateso basi. Wacha tuenjoy na raha ziendelee. E bwana, kanuni, taratibu, sheria ziliwekwa ili ziweze kutuongoza. Sasa panapotokea kwenye sheria au kanuni kutumia eti kutoa sheria au kanuni unalazimisha ulete busara. Sasa hiyo busara inatakiwa iwe inatumika kwa pande zote mbili. Yaani kama wewe unaona wakati mwingine busara inatumika kwa mwenzako, basi inapokuja kwako wewe pia tumia busara. Lakini wewe unataka busara tu itumike kwa mwenzio tu siku zote. Ndio maana unaambiwa kila siku hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Hayo mambo tunataka tuende kwenye ulimwengu wa kunyoka. Nikiwa na maana ya kwamba kwenye swala zima lilikuwa ni swala la dabi.
Yes.
Ile iliyoahirishwa tarehe 8 mwezi Machi, watu tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya mechi, watu tulikuwa mchezo tunautaka kwa hamu. Yaani tuna vibe kama lote. Watu wametoka nje za nchi huko, sijui ughaibuni huko. Watu wametoka USA, watu wametoka South, sijui watu wametoka wapi huko Madrid, sijui wapi huko Mahispania, si unaona? Watu wamekuja kwa ajili ya burudani ya dabi Yanga na hao wenzetu wa pembeni pembeni. Tarehe ya mechi ilitangazwa, watu wakajiandaa, wakagharamika, haya, siku ya mechi kuna kucha, tunaambizana kweli mchezo upo kama kawaida, twendeni kwenye mechi. Baada ya masaa kadhaa kutoka muda ambao wamesema, ilikuwa ni asubuhi, walitoa tamko kwamba mechi ipo kama kawaida. Haya, kwanza ile saa 4, saa 5, saa 6 tena wanatoa tamko kwamba mechi imeghairishwa. Sababu zilizopelekea mechi ile kughairishwa mpaka leo hazijatuingia akilini.
Bado hazijataja.
Sio mashabiki, sio wapenzi wa mpira, yani mtu yoyote ukimweleza tu, yani sababu ya msingi iliyopelekea ile game kughairishwa bado hatujapata majibu. Tuliuliza sababu, hatukupewa. Tukawa tunasubiri kupewa, hatukupewa. Mpaka pale sisi kama wanachama, mashabiki wa klabu ya Young Africans tulipoushinikiza uongozi wetu ambao tuliweka madarakani utuongoze sisi, tukawaambia tunataka mfuatilie, tunataka majibu, nyinyi ndio mtupe majibu, kwa nini mechi iligairishwa? Kwa hiyo baada ya kufuatilia ndani wakawa hawapati majibu, ikabidi wapeleke kasi.
Kasi.
Wamefika kasi, wamepeleka taarifa, tuhuma bwana,
Mmefeli.
sio kwamba tumefeli.
Ikoje?
Wakasema kwamba nendeni mkayamalize kwanza kwa ngazi ya ndani, ila wao hawakutaka kujua kama tulianza ndani au la. Kumbe ndani tulikuwa tunaanza, hatujibiwi kwa makusudi, wakijua kwamba muda unazidi kwenda. Sijui umenielewa?
Kumbe mlianza ndani.
Tulianza ndani, ila tukawa tunachelewa kujibiwa mbele.
Ikabidi mwende moja kwa moja kasi.
Kwa hiyo ndo wakasema rudini nendeni mkafanyaje, myamalize kwanza kwenye ngazi ya ndani. Sasa ndani tumerudi, tunawaambia tena, badala watupe majibu yaliyoshiba, majibu yanayoeleweka kwa nini game iliahirishwa, wanatumia mabavu, kiburi, kusudi, dharau, kebehi kutulazimisha kwamba mechi wanasema tarehe 15 mwezi wa 5, si ndio?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6, yes. Sasa sisi tunawaambia, kwani sisi Yanga, ujue kwanza Yanga sio kwamba Yanga amekataa kucheza mechi.
Hajakataa kucheza mechi.
Yanga hajakataa. Ila Yanga anachotaka kwanza ni nini kilichosababisha Yanga nani mechi kagairishwa?
Lakini Yanga
Hawataki kutoa sababu.
Na sisi bila kutupa majibu hayo sisi hatuchezi.
Yanga kwenye barua zao kigelegele. Yanga kwenye barua yao kuanzia mwanzo hadi kwenda kasi, jambo moja wanachokitaka wao ni alama tatu, kwa sababu wanaona wanastahili na sio kucheza mchezo.
Ndio kwa sababu kwa nini hatupewi sawa?
Msimamo ni kutokucheza mchezo.
Kwa nini hatupewi majibu? Kwa nini game iligairishwa? Kumbuka sisi kama mashabiki wapenzi wa soka wa ndani hapa na nje ya nchi, watu tulizulumiwa, tulitapeliwa pesa zetu, nikiwa na maana ya kwamba vile viingilio ambavyo watu walikata tiketi kwa ajili ya kushuhudia game ile, watu tumedhulumiwa pesa zetu. Pesa zetu tunazipataje? Na mtu mmoja unakuta analipia hata watu 7, 10, ili watu wakapate burudani. Lakini mwisho wa siku mtu unatoa pesa yako alafu unadhurumika, unaingia dhuluma kama ile. Sisi machungu yetu tunarudisha vipi? Alafu hawa wenye mamlaka wamepelekea mpaka wanatupa sisi tabu huku nje. Sisi mashabiki wa Yanga na wale mashabiki wale wa pembeni pembeni, wale watani zetu, imefikia stage wamepewa kiburi. Hata ukifuatilia hata viongozi wao wenyewe jinsi wanavyotukejeli, yani hawasimamii weredi sasa hata wa uongozi, ila wanasimama kishabiki na kutukejeli na kutudharau. Imepelekea mpaka wamewasababisha hata waamuzi ambao wanachezesha gemu dhidi ya hao wenzetu, unakuta maamuzi yanayochukuliwa ni maamuzi ambayo yani kwamba tunafanya na hamna cha kutufanya. Yani imepelekea dharau mpaka leo hii, na hii inaendelea kupandikiza chuki. Itafikia stage watu itakuwa sasa hakuna mpira, itakuwa hakuna furaha tena, hakuna utani tena. Tunaanza tutakwenda, itafikia tunapandikizana chuki na kuja kusababisha uadui. Umeona? Ila naomba mamlaka inayosimamia soka letu, ligi yetu, waache kuibeba sana Simba. Ile inaendelea kujenga chuki na itakuja kusababisha maafa makubwa sana. Angalia mechi zao wakicheza. Mechi kacheza mechi 10 na ngapi? Kacheza mechi 19, penati 15. Na bado kuna watu ambao wanasimamia nini? Wanasema nini TAKUKURU hii ndio nasimamia mambo ya rushwa. Hasa wanataka yani ni vielelezo gani wanavyoviashiria gani wanavyovitaka kwa ambavyo vinaweza vikawafanya wao waamini kwamba pale kuna viashiria vya rushwa. Yani ni nini yani wanataka wafanyiwe nini? Kama mtu anaenda kupiga kona anaambiwa, unajua alikuwa anamwambiaje pale? Wewe Kapombe ukishapiga wewe ukifika pale kwenye 18 wewe jiregeze tu nitaweka penalti. Ndio maana aliweka mkono hivi. Kwa hiyo ile inapelekea wanapata penalti za uongo, wanapewa pointi 3. Si mwisho wa siku Yanga tukizungumza hatusikilizwi, na hao wanaobebwa nao wanatudharau, wanatukejeli.
Kigelegele mmetoka kasi, majibu yamerudi kwamba hamkufuata taratibu zote na kesi yenu imefutwa kasi, na mmesema kwa tamko la Young Africans kwamba hamko tayari kurudi kwenye mamlaka hizi kwa sababu hamziamini, zimejaa dhulma kama barua yenu ambayo ilikuwa inadai, lakini bado mpo kwenye ligi ambayo inasimamiwa na hiyo hiyo mamlaka. Kwa nini msijiondoe kwenye ligi ili kuonesha huu msimamo kwamba mmedhamiria?
Sisi bwana, sisi tuko tayari kushuka hata daraja kama vipi. Ligi zipo nyingi, tutaenda kushiriki. Tuna imani na timu yetu. Tutasajili vizuri, tutaangalia tunakwenda kucheza hata ligi gani, maisha yataendelea. Kwa hiyo sisi tuna kushuka daraja, sio kucheza mechi ya sisi na sisi.
Ila mko tayari, ila sio kucheza mechi. Tarehe imeshapangwa tarehe 15.
Watajua wao, mimi hiyo tarehe hata sijui tarehe imepangwa ya nini. Watajua wao kama wamepanga tarehe.
Asante Kigelegele.
Hachezi mtu.